Putin.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo huku sisi ni amani amani kama mbinguni,
Mm.
kama asemavyo ndugu yetu Santiago kwamba amani amani basi kama mbinguni.
Aha. Sawa sawa. Hebu kuna kauli moja nimeisikia Mtata ameiongea
Mm. Mm.
alipokuwa amekutana na viongozi wa Afrika, namzungumzia mwamba Vladimir Vladimirovich Putin.
Mm.
Yeye amesema kuwa sasa Afrika inabidi mjifunze namna ya kujilisha wenyewe, sio kutegemea mtu kutoka nje.
Mm. Mm.
Sasa hii kauli ya Putin ni namna alivyoongea, unaweza ukaichukuliaje?
Mm. Ameongea vizuri, kwani ameongea vibaya?
Sawa, ameongea vizuri, lakini sasa nataka mawazo yako, kwa sababu nafikiri ni jana tulikuwa tunaongea mimi na wewe hapa kuwa ninashangaa kwa sababu Afrika hatujawahi kuwa tegemezi kwa chakula mahali popote.
Mm. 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 Eh.
Nikasema hata kwenye Biblia tunaamini Ibrahim alikuwa ni mzungu, kwa sababu tunaona Wayahudi wa leo hawa ni wazungu.
Eh. Eh.
Okay, twende na akili hiyo tunaamini, lakini Ibrahim mwenyewe mzungu katoka huko kuja Afrika, tukampa chakula, ameenda watoto wake hawa hawa Yakobo akamzaa huyo Yusufu, wakina Yusufu wakatoka kule tena wakaja huku, tumekaa nao huku miaka 400 huku Afrika. Sasa hii ya sisi leo hii bwana Mwandagasya kutegemea chakula kutoka nje mpaka tunadhalilishwa na hivi na hivi. Sasa je, hii Putin aliyoiongea ni nini hasa hasa, ni kitu gani hasa ambacho kimetokea kwetu sisi wa Afrika?
Asa wakumbusha tu, lazima muwe na uwezo wa kujilisha wenyewe.
Okay,
Sasa mmekaa kienyeji tu, kulima hamtaki, mtaka Putin aje alimie chakula kila siku, hata mpaka lini? Eh. Anaweza akaja kiongozi mwingine ambaye akaja kuongoza Urusi asitambue Afrika sana.
ndio.
Ndio inawezekana sana. Sasa viongozi wa Afrika lazima ardhi wanayo ya kutosha. Anawakumbusha tu kwamba lazima mlime. Hamwezi kuwa na ardhi kubwa alafu mnalialia njaa, ni ujinga. Nadhani yeye anawakumbusha kwamba waache kutegemea kutoka magharibi. Lazima wajifunze kulima. Korea Kaskazini mwana alima mwenyewe. Korea Kaskazini wamewekea vikwazo. Kwani hawali wale? Hawali Korea Kaskazini?
Wanakuwa
Sasa kwa nini nyinyi wa Afrika msiweze kulima chakula chenu wenyewe? Na ardhi mnayo, na mito mnayo. Mwakilembe 80% ya ardhi ya Afrika. No, 70% wanasema ya ardhi ya Afrika. Sawa. Inafaa kwa kilimo 70. 70% ardhi ya Afrika ndio inafaa kwa kilimo. Sawa. 75% wa Afrika wote ni wakulima wadogo wadogo. Sawa. 75% bado Waafrika wengi wanaishi vijijini mpaka sasa hivi tunavyoongea. Sawa. Sasa wewe serikali nyingi za Afrika swala la kilimo wachukulia kawaida tu, ndio maana hatuwezi kuendelea. Walime viongozi wetu. Kwa hiyo wazo la Putin kwamba viongozi lazima viongozi wa Afrika wakalima wajitegemee. Limeni viongozi wa Afrika. Limeni. Isipokuwa Mwakilembe, shida kubwa viongozi wetu ni rushwa tu. Ukasuku na ukibaraka ndio umejaa katika akili zao. Hawana akili ya yaani hawana akili kabisa nyingine ya kwamba hebu tulime mashamba. Hawana. Mbona China wako milioni mia ngapi? Bilioni moja.
1 na
Bilioni moja point ngapi?
3.
Wangekuwa nini wasingelima wale? Wangeishi wasingelima pale. Haya, kwa nini wa Afrika huku msilime? Kwa nini Afrika huku msilime? Ni rushwa ndio imejaa. Na viongozi ambao ni wezi Mwakilembe. Wezi Afrika nzima. Pesa nyingi zinaenda wapi? Mwakilembe Afrika tangu mwaka 2010 mpaka sasa hivi 2023 zaidi ya bilioni 20 Mwakilembe haijulikani zilipo. Nani kala hizo hela?
Na ni bilioni 20 USD.
Kwa USD nani kala hizo hela? Kwa Mwakilembe ujumbe wa Putin kwamba lazima mlime tu. Urusi mwenyewe pale anatani milioni 150. Umeona? Milioni 150. Lazima tuwekeze kwenye kilimo. Nimesikia nadhani katika moja ya mambo ambayo Kassim Majaliwa ameenda kuzungumza na Vladimir Putin, ndipo amemwomba asaidie kwenye kilimo. Wakati mwingine viongozi wa Afrika sio usiombe asaidie kwenye kilimo. Tuanze kulima kwanza sisi kwanza. Tulime kwanza sisi kwanza. Twende Urusi kule tukajifunze. Sije nikaongea sana mimi nikanani. Na nikakuta Museveni hapo Uganda, Museveni ameomba yeye kwamba unajua Mwakilembe, kila mtu aliyeenda kule Urusi ameenda kuomba vitu anavyovijua yeye. Kila aliyekwenda kuomba kule Urusi Ameenda kuomba mtu anayevijua yeye. Museveni unajua Museveni ana mkataba na Urusi wa kutengeneza kinu cha nyuklia
Yeah, ndio.
kwa ajili ya umeme wa Uganda.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Mwingine Libya, wa Libya ina majanga tangu mwaka 2010. Libya ikaliki. Vibaraka wameingia madarakani, wamemuondoa Muammar Gaddafi madarakani, wamemuua, wamemzalilisha. Libya ikaliki. Libya ameomba kwamba Urusi wasaidie kuondoa majangili, kuondoa vikosi vya waasi nchini Libya. Kila mtu ameomba kivyake. Umeona? Wengine wameomba usalama na ulinzi wasaidiwe. Kila mtu ameenda kuomba kivyake. Umeona? Wengine Mwakilembe, Vladimir Putin amesamehe madeni bilioni ngapi? 23.
23.
Bilioni 23 zimesamehewa bana Afrika.
Tatu.
Umeona? Haya, mwaka jana nadhani, mwaka jana au mwezi wa 12 kama sikosei, Urusi alisamehe bilioni 20. Bilioni 20 USD. Umeona? Pia vile vile ametoa dola ya Marekani milioni 90. Milioni 90 kwa gawa viongozi wa Afrika walivyoenda tu kule. Kuna Mwakilembe. Kuna fursa nyingi zimefanyika. Nasikia pia na mpango wa kuanzisha shule za Afrika, waanze hawa wanaweza kufundisha nini Kirusi. Kirusi kianze kufundishwa barani Afrika. Umeona? Kwa miaka michache baadaye na shule zitafunguliwa Afrika, Kirusi kianze kufundishwa ili kudumisha tu na kuboresha nini? Uhusiano uliopo kati ya Urusi na Afrika. Umeona? Pia vile vile Kiswahili Mwakilembe kitaanza kufundishwa huko Urusi, kwao huko Urusi kwa ujumla wake. Kuna mambo mengi sana Mwakilembe amejadili, lakini hoja yangu kubwa ni kwamba ni hivi, kwamba lazima tupunguze pia utegemezi kwa asilimia kubwa. Urusi ametufundisha, ametunyoshia njia. Lazima viongozi wetu Mwakilembe, au ukiwa madarakani unakuwa huna akili.
Acha wewe utanikwaza mimi.
Mimi nimekuuliza tu kwamba ukiingia madarakani unakuwa huna akili, unakuwa huna akili labda. Kama viongozi wetu wakiingia madarakani wanakuwa hawana akili. Wakiwa huku nje, wakifika pale madarakani wana akili zinahama kabisa.
Mimi naamini
Mwakilembe, Burkina Faso na Afrika ya Kati, Zimbabwe, Somalia, nadhani Sudani, nadhani Eritrea. Haya mataifa yamepewa tani 25,000 za chakula bure kabisa, bure kabisa, 25,000. Mkutano wa safari umekuwa na manufaa makubwa sana. Ndipo viongozi wengi hawakwenda, na viongozi wetu kule wamepokelewa kifalme Mwakilembe. Wote, hamna cha mabasi, kifalme wamepokelewa kule. Sasa na vile vile pia fahamu kwamba umekuwa ni mkutano wenye manufaa makubwa makubwa, japo viongozi wengi hawakwenda. Walihudhuria viongozi wangapi Mwakilembe? Viongozi 17 wakuu wa nchi, 17, na wengine ni mawaziri. Jumla walikuwa viongozi 49, ila wote walipewa hadhi ya rais nchini Urusi. Ving'ora kama kawaida, msafara mzuri kama kawaida, wote walipewa hadhi ya urais nchini Urusi Mwakilembe.
Hawakuwekwa kwenye basi moja.
Hakuna mambo ya mabasi, mabasi ni huko London. Mwakilembe, Prigozhin zinakuwepo. Nimekusikia ukiongea habari za Prigozhin kwamba alikuwepo kule Petersburg. Hakualikwa Prigozhin kwenye mkutano.
Sawa.
Hakuwepo Prigozhin kule. Na picha ambazo zinasambaa ambazo zinamuonyesha Prigozhin akiwa amepiga picha baadhi ya viongozi wa Afrika ni picha mbili tu, kama sio tatu. Moja alipiga na kiongozi mmoja wa Afrika ya Kati. Afrika ya Kati wengine wako Afrika, wengine ndio wanaolinda amani Afrika ya Kati.
Aha.
Wako Afrika ya Kati wengine. Na ile picha Prigozhin, maana nimesikia taarifa wao Prigozhin alikuwa anapokea wageni. Uongo mtupu. Upuuzi tu.
Wabongo wakishamkubali mtu si unajua.
Eti alikuwa anapokea wageni, hapana. Prigozhin hakuwa na uhusiano wowote na ule mkutano, na hakuwa mgeni mwalikwa pale, na wala yeye mwenyewe hakuwa katika maeneo yale kwa sababu ya mkutano huo, ila alitumia fursa hiyo kukutana na baadhi ya viongozi ambao anashirikiana nao kama vile Afrika ya Kati, wengine wako kule, sawa. Na huyo kiongozi wa Afrika ya Kati alimfuata Prigozhin katika hoteli yake. Yaani ile picha imepigwa kwenye hoteli ya Prigozhin mwenyewe. Hapo hapo Petersburg kuna hoteli za Prigozhin. Sawa.
Okay.
Kuzungumza mambo yao, lakini kwamba hakukuwa na uhusiano wowote kati ya Prigozhin na ule mkutano, hakuwa kuwepo, na wala Prigozhin hakuwa mpokea wageni.
Okay.
Na nimesikia anazungumza kwamba alikuwepo kule na nini, hapana, hakwenda. Na Mwakilembe, kijambo lingine ni kwamba fahamu tu ya kwamba hakuna ubaya wote mpaka sasa hivi kati ya Vladimir Putin na Wagner. Changamoto nyingi wanazimaliza kimya kimya, mdogo mdogo. Kikao cha mwisho tarehe 29, tarehe 29 mwezi wa 6 walizungumza yao wakayamaliza. Mabadiliko ni ya kawaida katika jamii yoyote ile. Wasema changes are inevitable in any society. Kama kuna adhabu yoyote ile ambayo ipo, basi ipo, lakini sio adhabu ambayo mpaka nyinyi watu wengine mfahamu. Lakini kifupi ni kwamba wale watu ni watu wakubwa, wanafahamu Urusi inatakiwa kitu kimoja, kwamba pasipo kuungana wao kwa wao hawataweza kumshinda adui ambayo yuko huku nje. Na taarifa zilizopo Mwakilembe ni kwamba huenda Wagner wakarudi baadaye. Baadaye Wagner watarudi tena mzigoni kama ilivyokuwa kawaida. Baadaye unaambiwa watarudi tena kama ilivyokuwa kawaida. Kauli ambayo amezungumza Putin ya kwamba wewe ni wasaliti, kugafilika tu, hasira za hapo na pale. Lakini Putin ana akili kubwa, anafahamu kabisa kwamba wa magharibi wanafurahi kinachoendelea nchini Urusi, wanafurahia mgawanyiko ama mgogoro wote ule wa magharibi wanaufurahia wao. Lakini mwisho wa siku wamesha solve na wametatua changamoto zao, na Urusi anafahamu mchango wa Prigozhin, anafahamu mchango wa Wagner kwa ujumla wake. Amegafilika, lakini nadhani kadri siku ambazo zimekuwa zikienda amekuwa na busara zaidi namna ya kudili na Wagner, namna ya kuzungumza nao. Hauwezi kuua kitu ambacho umekitengeneza mwenyewe, hauwezi kuharibu kitu ambacho umekitengeneza mwenyewe, isipokuwa unatakiwa ukilinde. Ndio principle za hii dunia, Mwakilembe.
Sawa sawa.
Kuna tatizo kwani?
Hakuna shida.
Kwa Mwakilembe, fursa hizo zimefanyika huko. Wasiwasi wao wetu si ni kwamba viongozi wengi hawajahudhuria, tofauti na mkutano uliofanyika mwaka 2019. Walienda viongozi 44.
Okay.
Wakuu wa nchi 44 walienda Urusi, Urusi 2019. Hatujui ni kwa nini safari hii imekuwa ni tofauti. Safari hii wameenda viongozi 17 kama wakuu wa nchi
Okay.
na wawakilishi wengine jumla ya 49. Sio haba, ni wengi sana. Ni wengi sana. Kwa sababu taarifa za mwanzo Marekani alikuwa ameshapiga marufuku baadhi ya mataifa asiende, kama Kenya aliambiwa asiende na kweli hajaenda. Zambia aliambiwa asiende lakini wameenda.
Zambia.
Waliambiwa asiende lakini wameenda. Na vingi vidogo vidogo mpaka Eritrea mwenyewe ameenda. Wewe nani huku usiende? Umeona? Mpaka Misri wameenda, wewe nani huku usiende? Makele Zimbabwe wameenda, wewe nani usiende? Afrika Kusini wameenda, wewe nani usiende? Angola wameenda, wewe kwa nini usiende? Kwa hiyo mengine Mwakilembe, mambo mengine kama yakitokea kama haya, viongozi wakuu wa nchi wanatakiwa waende.
Ndio.
Sio kutuma wawakilishi. Ulikuwa ni mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika. Wakiwa wanataka mkuu wa nchi ndio aende. Sio unatumia wawakilishi, wawakilishi wanakuongea dini. Mambo mengine yanakuhitaji wewe mkuu wa nchi uende. Vinchi vingine vidogo vidogo vya kijingajinga havijaenda kwa sababu ya vibaraka. Nimeona mpaka nani, nimemuona pale Rob, nani huyu Mnangagwa Emmerson. Nimemuona mzee wetu Kaguta Yoweri Museveni. Nimewaona viongozi waandamizi wa Misri pale. Nimeona wakuu wa nchi Burundi, nimeona pale Mwakilembe. Nimemuona kiongozi wetu wa Sudani Kusini Salva Kiir. Alikuwepo pale. Nimemuona kiongozi wetu mwingine nani? Tumemuona kiongozi wetu hapa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Kassim Majaliwa alikuwepo pale.